Ni ndoto ya vijana wa timu ya Mlimani City inayopatikana katika kata ya Bugando ndani ya jimbo la Sumve wilayani Kwimba kumpata mdau atakayewashika mkono kuitimiza ndoto hiyo.
Kiukweli tunashukuru sana kwa hicho ulichokifanya. Ni watu wengi tumekuwa tukiwafikia kwa njia hata ya simu, ila maelezo yamekuwa ni marefu sana. Mtu anakuambia baada ya wiki mbili nitakupa. Mechi ni kesho finali, alafu mtu anakuahidi bwana nitakupa baada ya wiki mbili. Lakini kijana huyu baada ya kunipata sasa coach, kulingana na ninavyomfahamu, ni kijana mpambanaji, ninavyoheshimiana naye, nikamwambia basi swala la jezi hilo limeisha. Lakini bado niwaaminishe vijana kwamba tuendelee kuwa na mshikamano, lakini pia tuendelee kuunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hata mimi pia ango chene mwanakoyo mbonene nieba hamunipongezi.
Timu ya Mlimani City ilianzishwa mwaka 2022 ikiwa chini ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bugando. Tangu kuanzishwa kwake imeshiriki ligi ya ng'ombe mara tatu na kufanikiwa kuchukua ubingwa mara mbili, na hapa wanakutana na Kada Mtiifu.
Michezo inaleta undugu, michezo inaleta umoja, michezo inaleta upendo. Nchi zingine kama Kongo, ingekuwa vijana hapa mmening'iniza bunduki mgongoni, mnawaza kwenda kuua Waafrika wenzenu, mnawaza kwenda kuua Wakongo wenzenu, mnawaza kwenda kuua Watanzania wenzenu. Lakini Tanzania kutokana na misingi ya waasisi walioianzisha, tulipata uhuru bila kutumia bunduki, tulipata uhuru bila kumwaga damu, tumepata uhuru kwa mazungumzo, tumepata uhuru kwa amani. Kina Nyerere walipambana kulinda amani ya nchi hii. Awamu zote zimeendeleza ushikamano huo, na leo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendeleza misingi ya imani iliyoasisiwa na wazee wetu. Kwa tukiona vijana mnacheza mpira, mnafanya ligi zenu, watu wanaweka ligi, maana yake mnataka kuendeleza ule mshikamano, sio kuendeleza ugomvi. Amani ndio inayotufanya leo tunakutana. Nchi zingine hakuna amani, lakini sisi Tanzania serikali imeendelea kuweka mazingira ya kulinda amani ya nchi hii. Hata wale wanaotaka kuichezea, wanaotaka kuwatumia nyinyi vijana kwenda mabarabarani, kwenda kuandamana, wapuuzeni, kwa sababu wanawarudisha nyuma. Waambieni, waleteni wake zenu na watoto wakae mbele ya maandamano, muandamane tuwe tunawaona, sio kwa tutonja twabise. Halafu abingwa abakebingwa bali Canada, abakengwa bali wako Ubelgiji, unakuta mke wake yuko Ubelgiji, watoto wako Ubelgiji, mke yuko Canada, watoto wako Canada. Leo anakuja anasimama anakuambia nenda barabarani andamana. Huo ni ujinga. Vijana tukae kwenye misingi, tufanyeni kazi, tupate kipato, tufurahie, tucheze mpira, tucheze ngoma. Kwa mimi nawashukuru sana na ninawakabidhi jezi hizi, na nahitaji hii timu ya Mlimani kesho mlete kombe, mlete ushindi.
Mchezo wa mpira wa miguu umeongeza hamasa kwa vijana na kuwa kivutio kikubwa kwa jamii. Kada Mtiifu anatoa wito kwa wanawake kujitokeza kushiriki mchezo huu.
Timu za huku vijijini zisiwe tu za wanaume, hata wanawake wanaweza kucheza mpira. Kwa kama tunaweza, mwenyekiti, tuangalie angalau basi tubadili msisimko, tuweke na ligi ya wanawake na wabiza batule mpira, kwani katimu ama tuje mpira mu kijiji, tuweke ligi na ya wanawake na wenyewe wacheze mpira, si ndio? Ili kuweka usawa, wanawake na wanaume wako sawa tu. Sasa hivi watu wanacheza mpira huko Dar es Salaam zaidi hata ya wanaume.
Abel Gembe, CTV Michezo.